Waziri wa Wanawake na Watoto Mheshimiwa Maudline Castico amefanya ziara kushtukiza ndani ya hospitali ya Mnazi Mmoja baada ya kupatikana kwa taarifa ya kubakwa kwa mtoto na hatimaye kufariki dunia.
Hadithi tuliyosikia mwanzo ni kusema mtoto mdogo kabakwa na baada ya kubakwa leo amefariki. Lakini baada ya kufuatilia kwa karibu ni kusema kwamba yule mtoto alipokuwa kwa nyumbani alianza kuumwa homa ya baridi kwenye mbavu, kwa hiyo akaletwa hospitali. Anavyosema daktari, baada ya kumpekua wakakuta kwamba alikuwa na homa ya mapafu, kwa hiyo akatibiwa. Lakini kitu kilichowatia wasiwasi ni kwamba baba alikuwa anataka kumng'ang'ania mtoto kwamba aondoke naye, hana haja ya kutibiwa hospitali. Sasa wakawa wana suspicious mind, kwa nini aweze kutaka kumchukua mtoto kwenda kupeleka nyumbani kwenda kutibiwa? Sasa baadaye wakasema kwamba wakamlaza hospitali kwa sababu ya homa ya mapafu. Na wakaendelea kumsaidia, kumpeleleza, wakamkuta kwamba hajaingiliwa kama ilivyokuwa imezungumzwa. Hayo ni maneno ya daktari aliyefanya postmortem baada ya mtoto yule kufariki. Kwa sababu amesema imebidi afanye operation sehemu zote mpaka kwenye sehemu ya ndani ya utumbo kabisa kuhakikisha kuona kwamba hali yake ilikuwaje, lakini amethibitisha kwamba mtoto hakufa baada ya kubakwa, isipokuwa amekufa kwa sababu ya homa ya baridi.
Naye msemaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja Hassan Makame amesema kadri siku zinavyokwenda wanapokea wagonjwa hususan watoto wadogo wakiwa na ujauzito, jambo ambalo linarejesha nyuma maendeleo ya jamii.
Postmortem ni upande mmoja, lakini upande wa pili ni kesi ambazo huwa tunafuatilia na tuna vitengo ambavyo vinahusika. Kwa mfano kitengo cha PF3, na mtoto mwanzoni ndo alipelekwa huko kwa ajili ya kupata ripoti zao, lakini taarifa tuliyoipata ni kwamba ile PF3 nayo haikuwa imejazwa kwa sababu ile baba alikuwa anaificha ficha, alisumbuana sana na wafanyakazi wa kitengo cha watoto. Kwa hiyo baadaye watu wa PF3 tu ndo wakatoa kauli kwamba basi waambieni madaktari au walioko huko wanaoshughulika na mambo ya wazazi wafanye hivyo vipimo, kwa sababu wameshapata mafunzo hayo na walifanya hivyo vipimo na wao walisema walichokisema. Sasa tatizo linawezekana kwamba ile PF3 haikuwahi kujazwa, lakini kwa chochote ambacho kimetokea ni kwamba mtoto alivyokuwa amefariki jana, alikuwepo yuko mochwari, baba mtu amekuja na alikuwa anataka kumchukua kutoka mapema. Sisi tukamzuia, tukamwambia huwezi kuchukua mtoto sasa hivi kwa sababu ni kesi ambayo iko katika mikono ya wengi sasa hivi. Kuna mambo ya kisheria yanahitajika, kuna mambo ya kitaalamu ya hospitali lazima yafanyike, yakamilike, ndio utaweza kumpata mtoto. Sasa hivi niliyoipata mchana ni kwamba polisi wa kituo cha Ubago wale ndio ambao walikuja na walisema kwamba wamekuja kwa ajili ya kukamilisha hizo taratibu waweze kumchukua mtoto. Mimi nilitoka baadaye, lakini nilijua kwamba huyo mtoto hatatolewa kwa sababu mtu wa daktari kufanya uchunguzi, upasuaji, na amefanya ripoti yake yeye ametoa, lakini ripoti ya madaktari waliochunguza mwanzoni hiyo bado hatujaipata. Kwa hiyo kosa lililotendeka ni kwamba yule mtoto, kwa nini maiti imeruhusiwa? Na sisi utaratibu mara nyingi mpaka kitengo changu kitoe ruhusa kwamba huyo maiti aruhusiwe kutoka. Lakini wale wenzetu wa pale mochwari sijui nini kilichotokea, labda kama wale askari waliweza kuwa harass kidogo wakatoa. Ni swala ambalo linafuatiliwa na tutahakikisha kwamba vyombo vya sheria vinafuatilia tuweze kujua ukweli wa mambo ukoje, na tutapeana taarifa baadaye tukishapata uhalisia wa mambo. Nadhani hilo ndio ambalo limejitokeza sasa hivi, lakini ziara ya mheshimiwa kajionea na mengine ameshaelezea, sina haja ya kuelezea. Sisi kama hospitali tunapokea mengi tu hapa kwetu, mengine si ya kawaida, lakini tena yameshakuwa kama siku hizi ni ya kawaida kwa sababu ni mengi mno. Matokeo ya ubakaji, udhalilishaji yamekuwa ni mengi mno, vitengo vinafanya kazi, takwimu zipo. Nyinyi mkija kidogo mnaona kama ni ya kutisha kidogo, na sisi tunaona ya kutisha, lakini tunaomba jamii na vyombo vinavyohusika viendelee kufanya kazi kupunguza haya matukio, mkiwemo nyinyi wanahabari. Ni waelimishaji wazuri, msitaidie kupiga debe. Haya mambo yameibuka sana kwa kiwango kikubwa sana sasa hivi. Tutafute mwarobaini wa haya mambo ni nini mpaka yamekuwa katika hali kama hii visiwani Zanzibar. Yakipungua na sisi tutapata amani, kwa sababu sisi ndio tunayashuhudia saa zote na tunapambana na hayo mambo. Kwa hiyo tunaomba sana kila chombo kinachohusika basi tusaidiane katika kuhakikisha kwamba yanapungua haya matatizo ndani ya nchi yetu. Mimi naitwa Hassan Makame, ni msemaji wa hospitali sasa hivi. Karibuni.